Mpenzi mtazamaji, mbele ya runinga ulipo na kusalimu, karibu sana kupokea habari zetu za Aprili 25, 2019, ikiwa runinga inayokutangazia toka mashariki mwa DRC, jiji la Bukavu hapa. Na tuanze na habari hizi. Ulimwengu mzima unasherehekea sikukuu ulimwenguni ya magonjwa ya malaria, sherehe ambazo inasherekewa kila tarehe 25 ya mwezi wa 4 ya kila mwaka. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 2017, kutokana na ripoti ya OMS inasema kwamba DRC inakuwa nchi ya pili kwa magonjwa hayo, maana tangu mwaka 2017 ni watu milioni 15 ndio wanagonjwa magonjwa hayo na waliopoteza maisha ni milioni 27. Ila shauri la waganga ushauri watu wazidi kulala kwa kutumia chandarua, maana vile vile nchi ya kwanza kwa ugonjwa wa malaria inakuwa nchi ya Nigeria, na kisha Nigeria mnamo nchi za Afrika inakuja nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila turudi hapa jimboni Kivu ya Kusini, shirika Fonere kwa kusaidiana na miungano kadhaa ya shirika za rahia wameendesha matembezi ya kujionea binafsi namna gani ya kutafuta suluhisho kunako barabara ya Murundu, jambo ambalo inakuwa shida nafasi hiyo kwa uharibifu wa barabara. Birozini Migabo atakuwa akiangazia swala hilo.
Kwake Balole Bwami Mushekuru, kiongozi kwa muda wa Foner, ameeleza ya kuwa ni mambo ya kuhuzunisha kuona kuwa hakuna suluhisho yoyote ambayo imeshapatikana kulingana na uharibifu wa barabara hiyo, ila ameahidi kuwa suluhisho itatafutika haraka iwezekanayo. Ameeleza ya kuwa mambo yote yapo tayari kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo, ila inaomba kwa Office des Routes kuweza kuandika mambo ambayo yaweza kuwasaidia kuweza kufanya barabara hiyo iwe nzuri haraka iwezekanayo, kwani hakuna barua yoyote ambayo imesha kuwafikia kunako ofisi ya kwao. Amejulisha ya kuwa wakiandika mambo hayo, barabara hiyo yaweza kukarabatiwa kwa juma moja.
Kwa hii problème gisi tuko sasa, mimi nakwambia ni banque ya barabara Foner na hii franga tunayapercevoir hapa kwetu Bukavu, nikizani ingilikuwa mbio mbio Office des Routes tupatie devis, kwani hatuwezi furahi kuona watu hapa Bukavu waendelee kuteseka mu maconditions mbaya ya barabara ya hivi, na tuko tunapercevoir hapa kwetu Bukavu. Ndio maana kwa sai najingiza mkazi kuonana na ndugu yangu wa Office des Routes, tuangalie kisi tutapata devis, tuoneshe Kinshasa na watengeneze barabara mbio mbio. Muda tunawapatia tout au plus une semaine, tunaanza matravaux. Lakini kwani kuona kazi kwa hapa ni kazi nguvu sana, inalomba mashine na kutengeneza mabuzi, inalomba mashine kabisa za mzuri, itatusaidia kutengeneza hii fasi.
Kwa miungano ya shirika la raia zilizokuwa eneo hiyo, wamesema kukubali masemi yake kiongozi huyu, ila wameahidi kuwa wataendesha vitendo vingine vya zaidi kama barabara hiyo haikarabatiwe kwa muda wa juma moja. Remi Kasindi.
Kwa shirika Foner tulikuwa nao hapa, tuliprendre acte, tulifata message yenyewe wanatuambia kama balabala itatengenezewa kila kisha posho moja. Ile posho moja tunafikiri kama itatupatia solution. Ya pili, tunarudilia wa ndugu zetu wa Office des Routes, tunauliza kazi gani Office des Routes inafanya, sababu wao wana mandat ya kuréhabiliter balabala, kumaintenir balabala. Kazi gani wanafanya? Paske hatukuona hata cantonnier mwako balabala, na ndio maana barabara iliharibika hivi. Tunawaza kama kila mtu anapasha kamata ma responsabilité zake, na tunapropose même président de la République à revoir même ile 100 jours yake juu ya hii situation, parce que benye tuliona mbalabala biko bya ngufu zaidi.
Kwa ukumbusho, kikao cha kupiga goti kilikuwa kikiandaliwa kunako Foner kwa tarehe 16 Aprili 2019, ila hakitaendeshwa tena, watangojea juma moja lipite ili waweze kuona matokeo ya yale walioelezwa.
Shukrani kwako Birozini Migabo kwa ripoti kamili. Na tubaki tu hapa mjini Bukavu, ni kwamba wanawake wanaonekana kuwa wachache mnamo uongozi wa vyumba vya media, ila pia wanaonekana kuwa wachache mnamo ujumbe za media. Hayo ni matokeo ya utafiti iliyoendeshwa na AFEM ambayo ni muungano wa wapashaji habari wanawake. Ripoti hii itakuwa ikifafanua mengi.
Kulingana na utafiti huo, zidi ya media 20, wanawake viongozi wa media pamoja na wale wanaokuwa na vyeo wanaonekana kuwa wadogo kulingana na idadi ya wanaume, ijapokuwa wanakuwa na ujuzi sawasawa na wenzao wanaume wapasha habari. Kwake Giselle Baraka, mhusika wa mipangilio kwenye shirika FM, utafiti huo ulionyesha kwamba kuna sababu kadhaa zinazopelekea kutoendelea kwa mwanamke, ni kama vile mila na desturi zinazoonyesha kwamba mwanaume tu ndiye anapaswa ongoza, mshahara mdogo na mengineo. Pendekezo kadhaa zilitolewa kwenye mpango huo kama vile kuweka usawa kati ya mwanamke na mwanaume kwa kuwapa wote bahati moja ya uongozi ama kupanda vyeo, na katika vipindi mbalimbali kuzungumzia kuhusu haki na swali zinazohusu jinsia, usawa, haki kati ya mwanaume na mwanamke.
Ilikuwa katika lengo ya kuweza kujua ni kiasi gani ya wanawake wanakuwa katika media jimboni Kivu ya Kusini, ni kazi gani wanawake wanafanya katika media jimboni Kivu ya Kusini, na pia ni program gani ambazo zinakuwa kwa ajili ya usawa wa kijinsia ambazo zinakuwa zikipeperushwa kwenye media jimboni Kivu ya Kusini. Ndiyo maana ilionekana ya kwamba wanawake walikuwa wakihusishwa kwa ngazi za chini ndani ya media. Ndiyo maana muungano wa wanawake wa Pasha Habari iliweza kukamata hatua hiyo, kwani tuliweza pia kufanya ingine kazi kama na hii kwa mwaka wa 2013 ambayo ilionyesha ya kwamba wanawake wanakuwa katika ngazi za chini katika media jimboni Kivu ya Kusini. Kisha miaka 5 tuliweza kuendesha uchunguzi huu ili tuweze kujua tulifanya hatua gani kwa kuweza kutia wanawake na wanaume ndani ya media na kuweza kuwashirikisha wote kwa ngazi moja.
Mtafahamu ya kwamba ni Bi Kadia Zuba wa FM ndiye amefungua na kufunga kikao kile, wakiwepo viongozi wa media mbalimbali, miungano za kutetea haki za binadamu na wengine wageni.
Kikao kuhusu namna gani ya kutafuta mbinu za kutumia ili kumaliza shida ya mizozo inayokuwa mnamo nchi za maziwa makuu ikiwa Rwanda, Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao ambacho kilikuwa naendeshwa mnamo ukumbi wa Center Rio kimehitimishwa hii Alhamisi Aprili 25. Ripoti kamili.
Mazungumzo hayo ni ya siku mbili, yaingia katika mpango wa amani kunako nchi za maziwa makuu, ambayo inakutanisha miungano kadhaa ambazo zatumika kwa sekta ya amani na utatuaji wa fujo. Upande wake, kordonata makamu wa Rio kasema lengo ni kuwaweka pamoja miungano hizo kwa maongezi itakayowaruhusu kutumika vema mnamo kona mbalimbali ikiwa Rwanda, Burundi, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kugawa ujuzi kuhusu utatuaji wa fujo. Odile Bulabula hujulisha kuwa watawaza mbinu za kutumia kuhusu ujeuri unaosababishwa na chuki.
Kupitia kikao hiki cha magrupe ya mazungumzo ya mipaka, tungelifurahia kama swali hii ya kijinsia ya jenda ikamilike. Ni kusema kama wangeliingia kwa kazi ya amani, wakumbuke kama hata akina mama nao wanahusika na wanakuwa na swala zao za kipekee. Unajua, ndani ya mizozo na vita, mama ndio wanapigwa sana, wanakuwa wakibakwa, lakini sio hiyo tu, kunakuwa hata mila yenye hairuhusu wa mama kuendelea na kufanya vizuri kazi yao hii ya kupanda amani.
Ukumbini wa kikao Rio Panguba ndimo mwaendesha maongezi hayo yote hadi siku ya 4 Aprili 25 ambapo itafika ukingoni.
Na mtazamaji mbele ya runinga, na tukiendelea na habari hizi, tujielekeze mnamo mtaa wa Kadutu. Shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Kadutu linazoongozwa naye anayejulikana kwa jina la Hippocrate Marume inasema kusikitishwa na kuona kwamba mtaa wa Kadutu haupokei tena kodi ya shirika Bralima, jambo ambalo wao hawafurahishwi na wanaalika serikali nyipya jimboni iweze kutazama namna gani ya kutumika. Hawa wameyasema mnamo kikao na wapashaji habari kilichoendeshwa mnamo ofisi mjini ya shirika la rahia. Ripoti kamili.
Hipokrate Marume, mkurugenzi wa shirika la rahia tawi ndogo la mtaa wa Kadutu, anajulisha kuwa tangu mtaa wa Kadutu wache kupokea kodi ya shirika Bralima, mtaa wa Kadutu wapitia shida kadhaa mnamo sekta ya uchumi zaidi, ambayo hupelekea hata maendeleo ya mtaa huo kutoendelea vilivyo. Ila anashangaa kuona kuna baadhi ya watu wenye nia mbaya ambao wanataka kuanzisha kampeni ya boycott la produit Bralima, jambo ambalo si sawa, japokuwa shirika Bralima lasaidia kwa uchumi wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa wingi na mtaa wa Kadutu kwa upekee kwa kupatia vijana kazi. Hipokrate Marume anaalika wakahaji wa jimbo la Kivu ya Kusini kujiweka pamoja ili vinywaji vya shirika Bralima viweze kutumiwa kwa nafasi ya kwanza.
Tulikuwa tunajua kama mbele ile pesa ilikuwa inalipiwa ndani ya commune ya Kadutu, na ile pesa inakuwa ni pesa juu ya taxe sur la consommation des produits Bralima. Ilikuwa pesa nyingi, province imetunyang'anya, na ndio kwa maana tunasema kusiku ya leo kwa kuweza kuendelesha province yetu waweze kutusaidia na kutupatia ile province, sababu ni droit yetu, na tunaomba kama retenue à la source ikuwe effective. Lakini kwa huzuni nyingine tunajikuta kutunyang'anya ile taxe na zingine mataxe, commune haikufikia kwa kuweza l'État congolais wala gouvernement provincial ilishindwa kusécuriser Bralima na ingine masociété. Na Bralima ilikuwa na shida fulani sababu ile makampani ulikusikia kama watu wanaanza kulancer watu wasiojulikana wanaanza kulancer ya kuboycotter maproduit Bralima, na kwa ile si tuweza kucondamner ile. Na kusiku ya leo tunapana précision ya muziki kwa kusema kama hakuna siku yenyewe hata mtu mmoja wenye kata Kadutu alisha kusema juu ya pollution ya Bralima. Hakuna mtu alisha kusema kama fermeture ya Bralima, sababu tunajua kama Bralima inapatia watu wengi kazi. Bralima intervenir ku le vécu quotidien, na Bralima ina faire fonctionner province, sababu inalipa mamilio na mamilio juu ya fonctionnement ya province.
Tujulishe kuwa kikao hicho kimeendeshwa mbele ya media za mahali na wanamemba wa shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini.
Na mtazamaji, tukibadili mada tujielekeze mnamo sekta ya elimu. Ni kwamba wazazi nchini Kongo ya Kidemokrasia wa wanafunzi wanaosoma kidato cha sita cha sekondari ambao wanasema kufurahishwa na hatua iliyochukuliwa na wakuu viongozi kwa kupunguza kiwango cha malipo kwa ajili ya kuhudhuria kunako mtihani wa serikali ambacho kilitoka 45 dola za Kimarekani na kushushwa hadi 40 pekee dola za Kimarekani. Wazazi hao wameyasema mnamo kibarua walichoandikia wakuu viongozi. Ripoti kamili.
Wazazi hao wamejulisha mnamo kibarua cha shukrani walichoandikia presidenti jimboni wa Anapeko kwa kujulisha kwamba wazazi wanamshukuru kwa kuweza kupata suluhisho iliyo mbadala katika shida hiyo ya pesa. Anapeko imeshukuru pia viongozi wote waliojihusisha kinaganaga vilivyo katika shida hiyo, na wanaamini mwaka ujao kutakuwa mabadiliko kamili. Wazazi hao wanatoa angalisho kwa wakuu viongozi wa shule mbalimbali wanaoendelea kupandisha bei ya kiwango cha pesa za kuhudhuria mtihani wa serikali bila ruhusa ya viongozi toka jijini Kinshasa. Hawa wanasema pesa za Marekani dola 45 kwa kila mtoto ni kama unyanyasaji kwa wazazi ambao hata kupata hizo 40 dola za Kimarekani ni shida.
Mtazamaji, na tumalizie za Swahili na habari za michezo. Tujielekeze mnamo jimbo jirani kaskazini mwa Goma, mnamo uwanja wa Inite ambapo kwaendeshwa mashindano ya playoff ikiwa ligi ya pili mashindano Linafoot nchini Kongo ya Kidemokrasia siku ya tano tarehe 26 mwaka tulimo mwezi wa 4, kutakuwa mechi tatu ambazo zitachezwa mnamo uwanja huo wa Inite. Pasa tano timu Bukavu Dawa itakuwa ikipimana nguvu na Eldorado ya Bunia. Pasa 7 timu ya Maika itakuwa ikipimana nguvu na Virunga ya Goma, na badala ya hapo timu ya Etoile de Kivu itashuka uwanjani kupimana nguvu dhidi ya Etoile ya hapa mjini Bukavu. Na horoza kwa muda ya alama ni kama hivi: timu ya Bukavu Dawa inashikilia nafasi ya kwanza, wanakuwa kileleni kabisa na alama 15. Badala ya hapo wanafuatwa na timu ya Maika inayokuwa na alama 16. Anayefuata anakuwa timu ya Virunga ambayo inakuwa na alama 14. Anayekuwa nyuma ya Virunga inakuwa timu ya Kabasha inakuwa na alama 13. Eldorado ya Bunia inakuwa na alama 11 na wanaokuja wa mwisho inakuwa Etoile de Kivu na alama 5. Mbele ya runinga baki mwaminifu. Mwisho wa habari. Kwaheri.